Wazazi wengine wanahangaika kuwapeleka watoto shule nzuri, wanatoa pesa kubwa ili mradi tu watoto wao wawe na elimu nzuri, elimu kubwa, wakijua baadaye watakuwa na maisha mazuri. Lakini ashukuriwe Mungu, mbele za Mungu huo utaratibu haupo. Unaweza ukazaliwa kwenye familia masikini sana ambayo haina mbele haina nyuma, lakini ukiingia kwa Yesu Kristo Nazareti, anabadilisha hayo maisha, yanakuwa maisha bora, na hata wazazi wako watashangaa, huyu ni mtoto wetu kweli, kwa kuwa Mungu ndiyo mwenye hatima ya maisha ya mtu.
Yes. Kristo. Yesu. Ndio.
Mpigie Bwana makofi anastahili.
Yes. Amina.
Jinsi ulivyo na baba nyumbani, unavyompenda baba yako, unavyomtii baba yako, kuna kitu kinaumbika moyoni mwake.
Yes.
Ndio maana watu wengine wanaandika urithi kwa mtu mmoja wakati watu wako 7, wako 8. Anasema George nikifa ndiye atarithi vitu vyangu. Kwa nini? Ameona unamfanania.
Ndio.
Maono yake anaona yataendelezwa na wewe. Lakini wale ambao ni wajeuri wanaachwa hewani, hawajui. Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya kiroho lazima uwe na baba wa kiroho.
Ndio.
Usiishi mjini hapa kama kuku wa kienyeji.
Yes.
Lazima uwe na baba anayeweza kukuambia hapa umefanya vizuri, hapa umekosea. Ukubali kukemewa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baba mzuri anakemea watoto wake. Wakati mwingine anawachapa na fimbo. Kwa nini? Anataka waende katika njia nzuri ambayo baadaye italeta matunda katika maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baba ni mwalimu. Baba ni mlinzi.
Ndio.
Baba ni daraja.
Yes.
Baba ni kiongozi. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Yes. Amen.